Karibu tujadili kuhusiana na sababu hasa za magari kuungua, na hii ni kutokana na hivi karibuni tumeshuhudia ajali ambayo ilitokea kule Same ambayo magari mawili yaligongana na baadaye kuungua. Lakini tutagusia zaidi kupata uelewa ni zipi sababu hasa mahali ambayo inasababisha magari kuungua kitaalamu. Ikiwa katika miezi ya nyuma tumeshuhudia pia baadhi ya magari yakiungua tu, lakini sababu mbalimbali zinatajwa katika hili. Tumewalika hapa wabobezi katika masuala haya kufahamu kutoka kwao chanzo na nini ambacho pia kinaweza kufanyika katika usaidizi huo. Lakini miongoni mwa yale ambayo yanatajwa ni pamoja pia na mifumo ya umeme, swala la matengenezo na matumizi pia ya vifaa tofauti na aina ya gari husika. Hapa studioni tunaye mtaalam na fundi wa magari Charles William. Karibu sana Charles.
Asante sana.
Karibu sana Charles.
Na kwa njia ya mtandao pia pale ambapo atakuwa tayari tutaungana na mhandisi Michael Kiando ambaye ni mhadhiri msaidizi kutoka chuo cha usafirishaji cha NIT.
Asante sana. Ndio, ndio.
Na tuanze sasa na Charles, pale ambapo mhandisi atakuwa tayari tutaweza kuanza naye. Na karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Charles. Bila shaka kabla hujaondoka utatufikisia pia magari yetu hapo.
Haina shida.
Vifaa umekuja navyo lakini.
Vifaa vipo na mimi na mobile workshop. Yeah. Inakwenda
Mobile inakuwaje?
Ya kutembea.
inakwenda kokote pale.
Safi kabisa.
Ndio, ndio.
Kwa maana yake wewe sasa hivi sio lazima mtu gari yake aende nayo garage.
Hapana. Kokote pale gari inapopata shida unanipigia simu nakuja kurekebisha.
Okay, baadaye utatupa namba zako tu kutafutia wateja.
Ndio, ndio.
Lakini hebu tuambie, kwa sababu tumeona kama alivyosema mwenzangu kuna ajali zimetokea tokea hapa na kule Kilimanjaro ilitokea ajali ambayo magari yaligongana alafu hapo hapo yakawaka moto, watu walifariki wengi sana.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Waka moto.
Na hili likatufanya tuone kwamba hebu tutafute wataalam, kwa sababu pengine ule moto usingetokea, inawezekana idadi ya watu ingepungua, watu waliopoteza maisha, lakini pia kile kiwango cha miili kuharibika kisingekuwa kwa kiasi kile.
Ndio, ndio.
Nini hasa kinafanya magari yanaungua?
Sasa unajua watu wengi sana tunaishi na magari yetu kimazoea. Utakuta gari imeshakufa, inakuja na battery clamp za plastiki zile chini. Sasa ile battery clamp inapoharibika hapa, watu wanashindwa kuchongea. Kwa hiyo battery clamp inapokufa ile, unachonga battery clamp nyingine unaweka, alafu unaibana na clamp battery. Ili
Hiyo claim battery.
yani battery inakuwa na tray.
Aha.
Ile tray inakuwa na clamp. Sasa zile zinatoka nje zinakuwa na battery clamp, nani tray zile za plastiki. Sasa tray inapochakaa ile clamp zinakuwa zinatoka. Sasa mtu kishatoka kimazoea anasema anaacha vile vile, kwa ile betri inakuwa inaruka inaruka na mwisho wake inaenda kushika body au ile terminal, nani waya wa moto unaenda kushika kwenye body baada ya kuruka ruka. Kwa hiyo inabidi betri kufungwa kimakini. Na wengi sana betri wanaziacha tu. Na betri ya sasa kama kwenye mabasi inakaa kwenye buti chini kule.
Aha.
Sasa huku betri gari inaruka kwenye mashimo, unaona waya unachomoka ule.
Aha.
Au unapopata impact waya ukichomoka ule wa moto unaenda kugusa kwenye chassis. So kugusa kwenye chassis unakutana
Kwa hiyo shida kubwa inakuwa iko kwenye battery.
shida kubwa ni kwenye betri.
Kwa maana yake inabidi tutumie betri za aina gani?
Sio betri nani, ni ufungaji.
Ufungaji.
Zile tray zile zinapochoka.
Okay.
Sasa watu wanaishi kimazoea kwamba betri imekaa.
Na unajuaje kama imechoka?
Unajua kwa sababu betri si kila siku unaangalia kwenye service. Na
Baada ya muda gani unatakiwa unaangalia?
Unatakiwa angalia baada ya muda.
kila siku gari inaangalia kila baada ya siku, yani kama inaenda safari narudi gari inachekiwa. Sio kwamba kila service ya mwezi, hapana.
Unacheki vitu gani vya muhimu?
Unacheki bearing, unacheki battery, unacheki leakage kwenye engine. Unaona? Kwa sababu kama chini utakuta moto mwingine unaanzia kwenye tairi. Na moto ukianzia kwenye tairi ina maana uishaji wa oil kwenye bearing. Unaona? Sasa utakuta mtu anaangalia sili, anaangalia msuguano unakuwa mkubwa.
Maana ule msuguano unakuwa
Mtu anaangalia bearing chini na ni kwenye tairi anakuta kuna unyevunyevu wa grease.
kwa mantikio pia oil ni muhimu pia grease.
Grease. Sasa grease inapoisha kwenye bearing inapatikana msuguano mkubwa ule.
Msuguano unakwenda unakwenda, unakutana na drum.
Ile friction inatengeneza moto.
Sasa kutana na drum pale, tairi inapata joto. Pata joto inalipuka tairi. Ilipuka inaenda kushika kwenye bodi, mlipuko unatokea pale.
Na sababu nyingine ambazo zinatajwa pamoja na hii ya betri na hii ambayo umetaja ya msuguano katika tairi, ni zipi hasa nyingine? Mfano nilikuwa najaribu kupitia miongoni mwa mambo ambayo yanasemwa ni baadhi ya magari yanakuwa na mfumo wa umeme, lakini wakati mwingine hata katika matengenezo unakuta kifaa ambacho kimewekwa ni tofauti na kile cha gari husika. Sababu kama hizi zinaweza kusababisha hali kama hiyo kutokea?
Ndio. Kwa sababu utakuta gari zingine zinakuja na mfumo kama wa taa za kawaida zile. Sasa mtu anaweka kiongezeo cha taa kile. Yaani kama anaweza akaongeza kama spotlights au nini. Sasa katika ufungaji sasa anaamini sana ile tape. Sasa ile tape ndio unapiga tape, lakini unaweka na cover ile. Sasa wengi hawaweki cover au tire cable zile. Kwa hiyo tape inakwenda nafunguka nafunguka, mwisho wake inaenda kushika kwenye body pale.
Baadhi ya magari pia yamekuwa yakibadilishiwa labda baadhi ya vifaa, mfano redio. Mtu anaona gari yake na redio ya zamani kwa anataka aweke ya kisasa zaidi.
Ndio hicho hicho sasa. Sasa shida kwenye ufungaji, shida sio kile kifaa. Kwa mtu anaweka waya nyingi afu anazirundika pale pasipo kufunga tape na tire cable. Unajua unapofunga tape unabidi upige na tire cable ili kuweza ile tape isi hata ikitaka kufunguka inakuwa na shikilo la tire cable.
Sasa katika hali kama hizo mara nyingi unakuwa fundi ameachiwa kazi na anakabidhi ikiwa imekamilika, kama yule mhusika hawepo pale kusimamia, ni vigumu wakati mwingine kufahamu nini ambacho anaweza akafanya ili kugundua.
Sasa hapo shida inakuja ni kwa fundi na uaminifu. Shida sio kwa yule tajiri. Kwa hiyo mafundi wengi sana inabidi ni kujenga tu uaminifu na ufungaji. Na matajiri wengi sana sasa hivi wanataka urahisi. Unaona? Sasa fundi anapomwambia kwamba naomba pesa pengine hata ya cable au ufungaji wa kitu hiki labda shilingi 30,000, yeye ukimwambia kwa shilingi 10,000, basi fundi anafanya kulingana na sasa. Kingine ni yani ni mazoea ya njaa tu. Ni njaa. Hawezi kuiacha ile pesa ile. Mwingine anasema nikiacha hii 10,000 itakosa hiki. Sasa utakuta anachukua tepu kidogo, anaungaunga, kwa anarundika.
Kimuhimu gari iende.
Mradi gari iende.
Kwa hiyo wewe mwenye gari ukiona gari imetoka pale inatembea.
Unaona sasa radio naimba nini naimba, kumbe ndani kule mtu kaungaunga mange waya zinakwenda zinafunguka. Mwisho wa siku shoti inaanza kutokea kwenye dashboard, na shoti ikianza kutokea ukianza kupanic ndio hiyo inaanza kushika waya zingine waya zingine.
Na watu utamaduni wa kuwa na fire extinguisher inakuwa ni
Sasa hiyo utakuta moto ukishatokea mtu anaanza kupanic, anakimbia sasa gari yake kwanza kabla ya fire.
Anaacha.
Inabidi ajiokoe kwanza yeye kabla ya kuokoa gari.
Anaanza kujiokoa yeye mwenyewe kwanza.
Maana unaweza ukang'ang'ania kuokoa gari alafu ukashindwa kuokoa vyote.
Kumbe. Ni kweli.
Okay, lakini changamoto kwa wenyewe mafundi kitaaluma, fundi anatakiwa anapoitazama gari ya mtu kabla ya kumruhusu aondoke nayo, ni vitu gani vya muhimu anatakiwa kujihakikishia, lakini pia kumwambia kama ulivyosema, pia kumwambia ukweli huyu mtu ambaye amempelekea gari yake.
Yaani fundi inatakiwa kabla ya kumkabidhi mtu gari yake, inatakiwa uhakikishe kila kitu, mfumo yote, na kabla na huyo tajiri anapokuja na gari yake pale, lazima umpe ushauri wa kiufundi kwamba bana, hii gari yako inahitaji hiki na hiki, hii betri nani, clamp hizi za kufunga zingine, tray imeshachoka ile ni ya kubadilisha, iweke tray nyingine. Unaona? Hizi waya zimeshachoka zinahitaji repair, kwa sababu waya unajua kila mara itakuwa ni check up. Kwa sababu utakuta mtu kashaongeza mfumo, sasa mfumo wenyewe anakuja kuingia kaeni ka bypass kaungia mbele ya waya yote ya moto. Sasa mfumo unatakiwa uingie kwenye fuse box, uanzie pale, kila waya kama kaunga taa ingie pale.
Sasa
Kuna baadhi ya magari ambayo yamekuwa yakitajwa kuwa na changamoto ya kuungua, mfano Nissan Dualis, lakini kuna Mazda CX-5. Katika hali kama hiyo, hizi sababu ambazo umetaja, kuna namna yoyote zinaingia katika sababu za magari haya?
Hapana.
Shida inakuwa wapi?
Shida inakuja ni hiyo tu. Yaani chanzo kikubwa cha magari kuungua ni mfumo tu wa ufungaji na waya kuchoka. Unaona? Yaani viongezeo vile vinakuwa ni vingi. Utakuta imekwenda service. Mtu kasahau kwamba yani katika ufungaji kama mtu anabadilisha pampu ya nyuma mfano. Unaona? Sasa anapitisha waya kwenye siti mle bila kufunga hizo taya cable vizuri. Unaona? Sasa moto unapokuza sana bodi ndio hiyo shida inapotokea. Lakini kwa sababu na magari mengi sana yanakuja kimfumo wa umeme kwa sasa hivi. Sasa hiyo nitakiwa ni umakini sana kuanzia kwenye system ya kuanzia kwenye moto unapoanzia kwenye battery, system zote za waya inabidi ucheki funda na kuzungushia waya upya, cable nani tepu upya. Tepu upya na taya cable.
Sasa tunafahamu kwamba kuna magari ambayo yanatumia petroli na magari yanatumia diesel.
Ndio.
Inasemekana kwamba magari ya diesel ni ngumu sana kushika moto kuliko magari ya petroli. Ni kweli au si kweli?
Ni kweli.
Lakini kwa mfano tumeona kwenye ajali ambayo imetokea hivi karibuni, magari inasemekana magari yaliyopata changamoto ilikuwa yanatumia diesel. Sasa sijui hapo shida ni nini hasa, ama diesel yenyewe kwenye magari yanatumia diesel yenyewe kwenye hatari kiasi gani ya kushika moto?
Sasa shida inatokea moto yani chanzo cha moto inapoanzia. Kwanza moto unaanzia kwenye system ya kwenye gari ya diesel. Na mwanzo mkubwa hizo ni terminals. Na ule urukaji wa betri. Kama betri imefungwa vizuri, unaposema hapo, tunaanzia ni hapo hapo. Ikifungwa vizuri ina maana ile terminal haiwezi kutoka. Sasa betri inaweza ikifungwa vibaya kwenye gari ya diesel inapopata impact au kwenye mashimo, ile terminal inatoka inaenda kunasa kwenye body. Inasa kwenye body inakutana na earth. Kwa hiyo lazima mlipuko unaanzia pale. Yaani kisha nasa imenasa, lakini kwamba kusema kwamba ya petroli ni rahisi zaidi. Kwa sababu mfumo mengi ya mafuta inapitia kwenye chassis pale. Unaona? Sasa kwa hiyo mlipuko ukianza pale kwenye bodi ni mara moja kushika, kwa sababu petroli inashika ile mvuke huko juu kuliko diesel.
Sasa tunafahamu kwamba pia sasa hivi magari mengi ya kisasa yanatumia umeme mwingi zaidi. Yaani yanatumia umeme, inawezekana sio gari ya umeme kabisa completely, lakini
mfumo wake.
Mfumo wake umeme ni mwingi zaidi. Nafikiri unanielewa ninachomaanisha.
Nafahamu.
Na huko tunakoenda pengine tukawa na magari mengi zaidi sasa ambayo ni ya kutumia umeme, kila kitu ni umeme. Kuna hatari kiasi gani ya kutokea milipuko? Kwa sababu tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha milipuko, na kama ulivyoeleza, ni issues zinazohusiana na umeme, yani mambo ambayo yanahusika na umeme, ukiachana na sababu nyingine kama leakage ya kwenye engine na vitu kama hivyo, lakini kikubwa ni zile changamoto za umeme. Unadhani ni hatari kiasi gani ambayo inakuja, na pengine watu ambao wanaanza kununua ama wanaanza kumiliki magari aidha yanatumia umeme kwa kiasi kikubwa ama yatakuwa ni magari ya umeme ama vyombo vya moto vya umeme, ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuzingatia ili kuondokana na hizo riski?
Kuzingatia ni service za mara kwa mara na uangalizi. Riski inatokea pale kama unapoanza kubypass mifumo, kuharibu mifumo katika gari ile. Lakini kama mfumo wako unakuja vile vile na service unafuatilia, hazina shida. Na riski haiwezi kutokea kubwa kivile. Kama unavyofikiria. Ila riski inaanza kutokea pale kunapoanza kuongezea mifumo. Utakuta gari imekuja na umeme wake unaojitosheleza. Unaona volt labda 12. Sasa wewe unaanza kubypass kushusha ile current. Maana unapoanza kuunga unga unaanza kushusha current. Unaona? Sasa ndo hapo unaanza kuanza milipuko isiyo na maana.
Sasa hapo kwenye mifumo tunafahamu kwamba kuna magari mengine ambayo yanakuwa ni hybrid.
Ndio.
Yanakuwa na mifumo pengine miwili kwa
Moto na ni umeme na
Tofauti.
pengine labda umeme na gesi au I mean, gesi na petroli ama umeme na
Ndio. Ndio, gesi na petroli
Na
petroli.
Ndio.
Au umeme peke yake.
Lakini kuna wengine, haya magari mengine yanakuja kabisa yakiwa na mfumo huu hybrid. Lakini kuna mengine ni magari labda ni gari ya petroli kama ambayo tuna mengi tunayo sasa hivi, lakini mtu anakwenda anachukua gari anakwenda kufunga mfumo wa gesi.
Ndio.
Hiyo haiwezi kumweka katika riski ya kupata mlipuko pale ambapo labda pengine kutakuwa na mwingiliano.
Hapana, cha msingi ni kuangalia mfumo wa leakage sasa kati ya gesi na Na gesi na petroli.
Petroli.
Unaona? Ndio maana utakuta mtu anapotumia gesi ana stop petroli. Unaona? Anaenda kwenye gesi. Sasa ukiweka mfumo ukiingilia na pale, kwanza gari yenyewe inakuwa nzito. Ehe. Sasa ukilazimisha inakuwa ni shida inaweza kutokea pale. Lakini kama ukitumia vile vile haina shida.
Okay.
Ehe.
Kwenye kwa waendeshaji ama madereva wa hapa Tanzania, unaona hasa changamoto gani hasa kwa madereva ukigusia swala la usalama ama elimu hii ya usalama hasa wa magari?
Aha. Usalama wa magari kwa madereva ni uangalizi tu. Yaani kila mara anapofika kwenye gari yake ni ukaguzi wa mara kwa mara na ushauri mkubwa kwa madereva kwa tajiri. Kama dereva kabidhiwa chombo, inabidi ukifika pale unaangalia leakage na ile mvuko mvuko, harufu zile za oil kwenye leakage kwenye engine, lazima ukague kila sehemu. Baada ya hapo unaenda kufanya usafi, unarudisha.
Unadhani elimu hiyo kwa madereva wengi ambao wapo hapa nchini wanayo na ni kitu ambacho kinafanywa mara kwa mara? Kwa sababu wengi tumeshuhudia madereva wakiendesha kwa mazoea, labda kwa sababu tayari gari limefanyiwa service, kwa hivyo haoni haja pia ya kufanya ukaguzi kila siku.
Yaani yeah, naondoka. Hapana, dereva lazima angalie kila siku, hata kama gari imefanya service. Kazi ya dereva ni kuangalia chombo chake kilivyo, kuangalia oil, kuangalia leakage, kuangalia je, imetoka service, kuna kitu gani, kuna tofauti gani katika nilivyoleta na nilivyochukua. Unaona? Sio kwamba unaamini kwamba gari imemwaga service imekuja kwa ajili ya oil, basi unaangalia ni oil tu ile ile. Hapana. Service unaangalia miguu yako, kila kitu. Unaona? Mfumo wote, mfumo wa breki, mfumo wa wazi umekaa vizuri, mfumo wa umeme umekaa vizuri, basi kuondoka na chombo chako. Lakini kama unafanya service tu na kuondoka wakati ule ule, huwezi kutendea chombo chako.
Unawaambia nini madereva ambao sema madereva wa masafa marefu, watu ambao wanasafiri kilomita nyingi sana, wengine wanatoka Tanzania kwenda katika mataifa mengine kama Kongo, Zambia, na wanakaa barabarani muda mrefu?
Ndio. Cha msingi ni uangaliaji wa leakage na miumbo katika gari. Unaona? Kama kuna leakage ni kupaki gari na kuangalia kama kuna oil inatoka mahali pana kwenye seal kule, unaangalia, unapiga je, unaangalia mzunguko wa nani wa tairi yako, kwa sababu bearing ikipata joto, oil kisha nani grease ikishatoka, bearing ikipata joto, mlipuko unaanzia pale. Kwa hiyo ni kuangalia bearing, kuangalia fan belt, kuangalia leakage kwenye engine. Kwa sababu unapotembea umbali mrefu, unapopaki sehemu ya kupumzika pale, ndio wakati wa kuangalia na chombo chako.
Katika gari nyingi ambazo umekuwa ukitengeneza, changamoto inakuwa ni ipi?
Changamoto ni leakage tu. Leakage na
Na hizo kuvuja kwa leakage umesema kwenye engine, sio?
Kwenye engine.
Nini kinasababisha kunakuwa na kuvuja kwa engine?
Ni uvivu wa service. Watu kupitiliza service kupita kiasi.
Uvivu wa service.
Watu kupitiliza service kupita kiasi.
Lakini vitu gani vinasababisha kunakuwa na sehemu ambayo inatoa kwenye engine? Inawezekana labda au labda ni ubovu, labda kupita kwenye barabara ambazo.
Hapana. Yaani ni kupitiliza kwa service tu. Mara kwa mara. Sababu unapitiliza kwa service, oil inapochoka inaanza kuliki kutafuta sehemu dhaifu ambazo inakuwa oil seal zile. Sasa oil inapotoka inakutana na manifold huko, ishapata joto, mlipuko unaanzia pale. Joto
Na service ambayo ni basic kabisa, ambayo ni muhimu mtu kuifanya angalau mara kwa mara, hata kama hana uwezo wa kufanya service nyingine kubwa, ni hiyo ya kubadilisha oil, sio?
Ya kubadilisha oil na kucheki mfumo wa tairi. Ambazo ni bearing. Mfumo wa tairi na mfumo wa moto kwa jumla. Ndio.
Kwa hiyo angalau hizo mtu ahakikishe anazifanya.
Yaani lazima acheki mfumo wa tairi, mfumo wa umeme.
Na oil inatakiwa mtu abadilishe kila baada ya muda gani?
Yaani sasa oil ziko kilometers. Kuna kilomita 3,000, kuna kilomita 5,000 na kuna kilomita 9,000.
Yeah.
Unaona?
Inategemea na wewe.
Inategemea na aina ya oil ambayo umeweka.
Inategemea na wewe mwenyewe unataka hivi.
Okay. Kwa hiyo maana yake kama unazunguka, kama wewe ni mtu wa kupiga kilomita nyingi, maana ni kwamba wewe service yako itabidi uifanye mapema kuliko mtu ambaye labda yeye ana mizunguko tu hapa mjini.
Ndio. Kwa sababu kama mtu wa basi huwezi kuweka oil ya kilomita 3,000. Ina maana utakwenda labda Mwanza na kurudi kila siku unamwaga oil. Lazima uweke oil ya Muda mrefu kidogo.
Oh yeah.
Vipi kuhusiana na awali tuligusia kuhusiana na matumizi ya baadhi ya vifaa katika magari. Vingine vinaweza katika ufundi, inawezekana fundi akakwambia kifaa fulani kinapaswa kubadilishwa, lakini kuna cha gharama hii ya juu, kuna hii ya kati na hii ya chini.
Ndio.
Sasa hapo inategemea na makubaliano ya wawili hao. Kuna namna yoyote inaweza kuathiri hasa usalama wa gari kutokana na kifaa kile ambacho kinafungwa?
Aha. Sasa hapo kwenye vifaa, sisi mafundi tunasema kwamba kuna kifaa cha muda mrefu na kifaa cha muda mfupi. Kwa hiyo kama umefunga kifaa cha kawaida cha muda mfupi, tunasema ni sio cha, tunasema kuna local na genuine. Kama umefunga local, inabidi kila mara ufuatilie service ya kuangalia. Kama umefunga bearing ya kawaida hii, sio kwamba haikai wala haiendi, hapana. Sema inataka uangalizi wa mara kwa mara kuliko ile bearing ya muda mrefu. Na kama oili, kwa upande wa oili huko sasa ndio kidogo kuna changamoto kidogo.
Changamoto iko wapi?
Kwenye oili kuna shida gani kwani?
Changamoto kwenye oili ndio hizo, utakuta mtu kaweka oili ya kilomita 3000. Unaona? Anataka kuforce kwenda kilomita 10,000. Sasa shida. Lakini kama kwenye upande wa bearing huko umefunga kifaa cha bei rahisi, basi service yake inabidi iwe mara kwa mara unakiangalia kama unavyoangalia mtoto mdogo. Unajua usiishi kimazoea kwamba kila siku hii imetoka imeenda imerudi. Unaangalia je, kuna leakage, kuna nini? Lakini kifunga cha muda mrefu na chenyewe unaangalia kwa muda mrefu kidogo kuliko muda mfupi, yani ambayo cha kawaida.
Na mnawaambia kabisa watu wanakuja na magari yao kwamba bana hii
Unaambia kulingana, kwa sababu watu wengi wanataka urahisi. Mtu anaambia kitu cha shilingi 1000, yeye anataka aweke cha 500.
unakuta hana hela muda huo.
Kwa hiyo una mshauri unaambia hii haitakaa kwa muda mrefu, lakini nataka uangalizi wa mara kwa mara kwa muda mrefu na yeye. Yaani kila anapoenda narudi unaangalia, je, iko vizuri? Iko vizuri.
Umewahi kushughulika na gari ya mteja wako ambayo ilipata moto, na labda utupe uzoefu ilikuwaje?
Aha. Nishashughulikia hapa, niko mimi bado sijatokea. Kwa sababu mimi waga tuko makini sana kwa sisi.
Kuna aina za magari ambayo yanaonekana sio rahisi kuwaka. Kwa mfano gari ambazo tusema zimekuwa common sana yani kwa matumizi, kwa mfano kama IST, hizi gari ndogo za Toyota hizi.
Akuwaka gari yote inawaka. Sio kwamba kuwaka kwamba kuna aina ya gari, hapana.
Sababu kama mwenzangu ametaja kwa mfano kuna baadhi ya magari yenyewe inaonekana kama yani
Yaani amesema kwa sababu inaonekana ni mengi.
Kuna kipindi kulikuwa na mfululizo.
kama Nissan Dualis.
Ndio. Ni mfumo tu wa viongezeo vya vifaa kwenye gari. Ndio kama hivyo mtu kafunga radio, hajapiga tepu vizuri, hajaweka cover vizuri, basi waya zinaanza kugusana, ndio hiyo. Ikianza kushika moto kwenye dashboard zinaungana waya zingine na ile. Ikianza kushika moto kwenye tray kule, kama hujafunga tray na battery clamp zile.
Baadhi ya magari kwenye bonnet kunakuwa na ile sijui ni fiber ya kufunika.
Ndio.
Wapo wengine ambao wanaitoa wakisema kwamba inaweza ikasababisha moto kwa urahisi. Wapo wengine ambao wanasema inasaidia.
Ile inasaidia. Kwa sababu kama betri imekaa kwenye tray, imekaa na imefungwa clamp, ile haiwezi kuruka kufika kule. Ile inasaidia kwanza joto kupanda juu. Unaona? Haiwezi betri kuruka kufika kule. Na kama kuna cover kwenye terminal pale, haiwezi.
Kwa wale ambao wanazitoa sasa katika magari wakihofia kwamba labda imechoka na inaweza ikasababisha betri kushika moto.
Hapana, ile ni uzembe tu. Haisababishi betri kushika moto ile. Kwa sababu ile yenyewe inazuia joto. Unaona? Sasa kushika moto ni yule kufunguka kwa battery terminal ni clamps. Sasa ile kienda kugusa pembeni ndio shida inaanzia pale. Na msuguano unaanza moja kwa moja.
Na ni kweli
Lakini ile haisababishi yote.
Na Charles, ni kweli kwamba gari ikioverheat, unajua kuna magari mengine wanasema yanachemsha.
Ndio.
Gari mtu akipaki tu ile gari iko imepata moto kweli kweli, hata ukiangalia temperature iko juu.
Ndio.
Magari kama ni kweli kwamba ni rahisi pia kushika moto na kuwaka.
Unajua overheat, gari iko overheat, mara nyingi mfumo unaoasili ni mfumo wa maji tu. Kama ni maji kama pasua hiyo. Okay, kizidi kuchemsha na pasua rejeta. Na mfuniko wa rejeta ambao ni sehemu dhaifu.
Lakini leakage mbaya kuliko zote katika gari ni leakage za oil. Sasa kama ina overheat afu na kuna leakage, ina maana ile exhaust inapata joto kupita kiasi. Kwa hiyo ile oil inapomwagia kwenye exhaust ndio moto unaanzia pale.
Lakini ku overheat peke, yani kuwa na temperature ikiwa juu peke yake haiwezi mount kwenye
Na temperature ikiwa juu ina maana inakausha seal zile. Sasa ikishakausha seal, ina maana oil inaanza kutafuta sehemu ya kutokea kwa sababu joto nalo limepanda kwenu. Maji yanapoisha na oil nayo inapata joto kwa sababu vile vinategemeana katika upozaji.
Kwa hiyo kwa jumla unazungumziaje matumizi ya coolants, matumizi ya oil, grease, vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikawa vinafanya gari iwe katika hali ya kawaida, yani iwe imepoa, yani iwe haina temperature ama haiwezi kusababisha moto?
Ni check up ya mara kwa mara tu. Ni check up ya mara kwa mara na service ya mara kwa mara kwa kuzingatia.
Kikawaida mtu akifanya check up, kwa kawaida tu katika mazingira ya kawaida, mtu akifanya check up ya gari yake, labda sema leo Hilda ni tarehe 3 mwezi wa 7, angalau baada ya muda gani afanye tena check up?
Ndio.
Yani kwa mfano ile check up ya jumla.
Aha. Check up kwa jumla inategemea sasa na vifaa ulivyofunga. Kama mfano umekuja sasa hivi unasema nataka na ile general service. Kuna service ya kilomita 3000 ambapo hicho unacheki gari kama kilomita kuanzia 50,000 kwenda juu. Lazima ubadilishe vifaa kama fan belt, badilishe gasket, unaangalia zinavuja zote, unaangalia bearing zote kwenye miguu zile, dagi ya bearing, unaona. Yaani kila baada ya kilomita 5,000 10,000 unacheki.
Kuna baadhi ya vifaa tu vya kielektroniki ambavyo mtu anaweza akahifadhi ndani ya gari, inasemekana kwamba vinaweza vikawa vichocheo, mfano power bank, betri na vifaa vingine tu ambavyo mtu anatembea navyo labda kwenye gari. Kuna ukweli wowote katika hili?
Ya ukweli ni upo. Unaona? Kwa sababu vifaa vingi utakuta vinavyouzwa huku mtaani kwa watu, utakuta mtu kashakitumia kile kimeshaanza kuchoka. Sasa kilivyochoka pengine mtu kashakitumia kakitupa, mtu anaokota afu na yeye anakuja kujaribia kwenye system ya gari yake.
Na wengine wanaweka perfume kwenye gari, inasemekana pia vinaweza vikawa vichocheo, hasa pale gari ambapo likipata moto, likipata joto. Tuungane na mhandisi, tulipata changamoto kidogo.
Michael Kiando. Huyu ni mhadhiri wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, mtaalam kweli kweli, engineer huyu Michael Kiando, na tutaungana naye kwa njia ya simu akiwa Arusha.
Michael Kiando.
Kwa kumalizia dakika kadhaa zilizosalia, umekuwa mtaalamu ambaye umebobea kweli kweli katika masuala haya, mhandisi Kiando, na hebu tuambie, kwa sababu tumeshuhudia hivi karibuni na tulishaanza kuzungumza hapa studioni kwa muda mrefu tu kuhusiana na sababu hasa zinazosababisha gari kuwaka moto. Ghafla unakuta mtu anaendesha gari inawaka moto au ajali imetokea, magari yanawaka moto. Sababu kubwa hasa ni zipi kwa upande wako na kwa uzoefu ulionao?
Asante sana kwa kujoin na nyinyi leo asubuhi, na kwa kweli hiyo ni imekuwa ikitokea sana kwenye mizunguko yetu ya maisha. Sababu unakuta mtu anaendesha gari mara inaanza kuwaka, lakini vile vile wakati mwingine linagongana au linaanguka gari alafu linaanza kuwaka hapo hapo. Sasa ile inamsababishia kidogo unaweza ukasema yule mtu anamsababishia stress, kwa nini gari liwake? Na bahati mbaya watu wengi sisi hatuna hii knowledge ya mambo ya usalama. Knowledge ya usalama maana yake ni kwamba inaanzia kwenye matengenezo ya gari. Yaani matengenezo kwa maana ya maintenance. Hiyo tunafanya maintenance ya gari, mojawapo ya kitu ambacho tuna enhance ni usalama. Sasa wakati mwingine kuna magari ambayo yanalaumiwa kwamba haya magari yana tabia ya kuungua. Kama unaweza ukakumbuka, kuna zile gari ambazo kuna Volkswagen Beetle, nazo zilikuwa zinalaumiwa hizo kwamba zina tabia ya kuungua zamani hiyo, lakini sasa hivi nasikia wameziweka vizuri, lakini actually sio zina tabia ya kuungua, ilikuwa ni ile mechanism yake ilikuwa inatengenezwa kwa maana ya carburetor inakuwa ipo karibu sana na distributor, ambayo distributor inapokea umeme mkubwa sana. Kwa ukitokea leakage kidogo ya mafuta carburetor, chini yake kulikuwa kuna distributor ambayo inaweza na kama hujafanya matengenezo vizuri inakuwa na waya ambazo Kutaja kuna gari ambazo zinalaumiwa kwamba zinaungua sana, lakini ukiangalia huko zilikotoka zimefanya kazi miaka 10, 15, hazijawahi kuungua. Kwa hiyo ukija kufanya analysis ya kirahisi tu ndogo, unagundua kwamba namna tunavyotengeneza magari yetu, hasa hasa kwenye mifumo ya waya na yaani mifumo ya umeme kwa ujumla, utakuta mtu anakata waya, hajafanya ile setting nzuri, yani kuzuia ule waya usiwe bare. Yaani kuwa bare ni kwamba waya hauko na ile ganda lake ambalo linazuia kupata short. Na mafundi wetu wengi wanakata tu, wakati mwingine wanafanya hiyo insulation lakini hawafanyi vizuri. Na wewe unaona kwamba gari limewaka na linaweza likatembea, unaondoka nalo, lakini wakati huo unatembea, kumbuka ule waya unapata moto, unaweza ukashoti. Ukishoti kwenye boneti, kwenye bodi ya gari, maana yake moto unaanzishwa. Kwa hiyo matengenezo ndio chanzo kikubwa, yaani ile tunaita matengenezo hafifu, poor maintenance, ndio chanzo kikubwa cha moto kuwaka gari, hasa wakati linatembea. Lakini chanzo kingine ni ajali. Ajali zinatokea nyingi sana. Sasa utakuta kwa mfano, mlikuwa mnazungumza hapo, nilikuwa nawasikiliza, watu wengi wanatoa lile protection ya joto kwenye bonnet, anatoa lile. Sasa pale akitoa, maanake ile betri inaweza ikaconnect moja kwa moja na bodi. Lazima na bodi, lazima tuangalie kwamba tufahamu kwamba bodi ya gari ndio negative, yani ndio ground. Sijui kama nakuwa naeleweka Kiswahili vizuri. Ndio upande wa hasi wa gari kwenye umeme. Kama unavyoona kwenye nyumba ile wanaosema hii hapa ndio negative au ndio ground, ule waya unakuwa njano na wa kijani. Kwenye gari lile bodi lote ndio negative yake. Sasa ukichukua ukaondoa lile cover ambalo lina cover ndani ya bonnet, ukaondoa, maanake lile bodi ambalo ni bonnet liko moja kwa moja limeungana, linaweza likaungana na ile terminal ya betri ambayo ni negative positive. Kwa hiyo ikitokea umegonga na bahati mbaya ile bati au betri ikaruka ikaenda ikagusa ile bodi ambayo ni bonnet, tayari pale kuna short ambayo inaweza ikaanzisha moto na vitu kama hivyo. Lakini watu hawafanyi matengenezo kwenye mambo ya leakage, hasa hasa leakage ya mafuta. Leakage ya mafuta, unakuta gari inatembea mwendo mrefu, inavuja mafuta, inafanya nini, vitu kama hivyo hapo. Sasa ikitokea imetokea labda kugongana kidogo, au kuna oil inavuja kwenye magurudumu kule, inavuja kwenye injini, na kwenye injini kule kuna joto kubwa sana, inawezekana moto ukatokea. Kwa mimi ninachojua ni kwamba ilitakiwa tuwe na namna ya kutengeneza magari yetu. Sasa matengenezo kwetu sisi sio lazima, yaani hatujawekea utaratibu wa kutengeneza. Yaani huwezi ukapita barabarani kukuta askari wa usalama barabarani kuuliza umetengeneza gari lini, yaani umpe ile schedule, hasa magari ya abiria umpe schedule ile kwamba nimetengeneza hivi na hivi, labda natengeneza kila baada ya muda fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa kama vile ni mimi mwenyewe nipende kutengeneza, yaani hakuna sheria au utaratibu unaonilazimisha.
Okay.
Sasa wenzetu wa mabasi haya, watu ambao wanatafuta biashara, wanatafuta hela, wana maximize profit. Kwa hiyo matengenezo kwake inawezekana ikawa sio kipaumbele, yeye anachotaka ni hela iingie.
Sawa sawa kabisa.
Kwa nafikiri cha msingi kabisa kudhibiti haya mambo, itakiwa kila kampuni ambayo inafanya biashara ya abiria iwe na utaratibu wa kufanya maintenance na uwe ni wa kisheria, ambao kila baada ya muda watu wanakaguliwa kuona kwamba ni kweli bwana, kama na gereji ya kwake tuone schedule za maintenance, lakini kama hana gereji basi kuna gereji zipo nyingi tu, anaingia nazo mkataba kuonyesha kwamba mimi nafanya matengenezo, nakagua gari kwa namna hii, kwa namna hii, kwa namna hii, na iwe sasa ni ile ambayo inakubalika na utaratibu. Maana maintenance ni utaratibu kutengeneza gari lako, lazima uwe unakubalika.
Sawa sawa Kiando.
Asante sana.
Okay.
Asante.
Tunakushukuru sana Mhandisi Michael Kiando, na bila shaka tutapata wakati mwingine pia kuweza kuzungumza zaidi. Tulishindwa kuungana naye mapema kutokana na changamoto ya kimtandao, lakini tunakushukuru sana. Ni mhadhiri msaidizi kutoka chuo cha NIT. Asante pia kwako Charles William kwa haya ambayo umetujuza tukizungumza hapa hasa kuhusiana na sababu za magari kuungua. Tunakamilisha hivyo kwa sasa, tupate habari.